Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Tangu kuanza kwa vita kati ya taifa la Urusi pamoja na taifa la Ukraine, Urusi imeshakwisha kuchukua maeneo mengi sana ambayo yanapatikana katika taifa la Ukraine, hivyo na kuweka miliki yake na mamlaka yake ya kutawala maeneo hayo na si vinginevyo. Al Jazeera pamoja na DW imevinukuu sana vitu vinavyoonekana ni maelezo sahihi na thabiti ambayo yaliweza kutolewa na waziri wa mambo ya nchi za nje wa taifa la Urusi ambaye anaitwa Lavrov, na kusisitiza sana akisema kwamba anailaumu sana Marekani na mataifa ya Magharibi kwa kuzidi kushinikiza vita hiyo izidi kuendelea kwa muda mrefu, wakati huo yeye akiwa hana nia ya kuzidi kuweza kufanya mashambulizi katika taifa hilo. Hivyo amesema ya kwamba kutokana na shinikizo hilo, wao wanataka wazidi kuikabili Donbas ambayo ni mji wa taifa la Ukraine ili tu waithibitishie Ukraine ya kwamba Donbas haimilikiwi na taifa hilo isipokuwa ipo chini ya mamlaka ya taifa la Urusi. Taarifa hii imekujilia kutokana na chanzo cha DW lakini pia na Al Jazeera. Mimi ninaitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine kwa hiyo.